Ikifika saa 2 ukue hapa jioni. Nikaambia na nyinyi hakuna mume wangu hapa, so hamutaniambia saa, na nilikuja saa 5 by the way, kwa sababu hii mambo yalikuwa hivyo na ni lazima ningekamilisha everything.
Amen.
Kazi ya Mungu naifanya kwa nguvu zote, kwa akili zangu zote na kwa everything, nayo kibali kinakalia maisha yangu. Itanisindikiza kwa airport. Na natamani afadhali tungekuwa mbele yangu twende wote.
Amen. Amen. Amen.
Si usaidiwe na kibali, usinisindikize twende wote. Unatamani gari ya kibali ikupite ubaki wapi? Nani anakwambia tutakuwa na wanyuma nyuma hapa?
Hakuna.
Titus amesema hatutaki tubarikiwe watu wawili ili hawa wengine watusumbuange hapa, kwa sababu Mungu ameachilia kibali. Ni wewe uchukue kibali ikusaidie na ibadilishe maisha yako.
Amen.
Wacha kama ni msaada tupeleke kwa children's home, kwa sababu wewe ukija na zako na zako, every one of us tuko sawa.
Yes.
Si tutajiorganize kupeleka msaada kwa children's home?
Yes.
Lakini sasa Edward analetanga unga hapa kwa sababu hatuna, si ndio?
Yes.
Si ndio?
Mm.
Sasa ni nini? Yeye alitoa wapi unga? Si alipopata kibali mbele za Mungu?
Amen.
Na alipopata kibali anakufikiria wewe.
Amen.
Anajua kuna mtu hakuna, kuna mtu don't have. Sasa si Mungu atusaidie.
Amen.
Kibali kiweko juu ya maisha yetu. Kibali kituset, kituweke mahali tunastahili kuwa. Hapa hakuna masikini. Kibali inakuallocate. Unakuwa located na kibali.
Amen.
Si akili zako, si nguvu zako, sio anything.
Yes.
Kibali kinakupeleka mahali unastahili kuwa. Lakini ni wakati unaenenda na
Amen.